Chama cha soka katika taifa la Uingereza FA ambacho kinasimamia ama kinaendesha ligi kuu katika taifa la Uingereza kimetoa orodha ya majina ya makocha ambao watawania tuzo ya kocha bora wa ligi katika mwezi wa Novemba na Disemba mwaka 2022, ambapo sasa katika listi hiyo kuna makocha wakubwa wawili ambao wametajwa kuchuana katika orodha hiyo. Hapa nazungumza kuhusiana na Mikel Arteta kutoka katika klabu ya Arsenal the Gunners, lakini pia nazungumza kuhusiana na Jurgen Klopp kutoka katika klabu ya Liverpool. Wengine ni pamoja na Thomas Frank kutoka katika klabu ya Brentford, Eddie Howe kutoka katika klabu ya Newcastle United. Sasa maswali yameendelea kuibuka, ni nani hasa ambaye atakwenda kuchukua tuzo hizo katika msimu huu hapo wa katika mwezi wa Novemba pamoja na Disemba katika mwaka 2022 kabla ya kuingia Januari mwaka 2023. Sasa hapa tunasubiri kuona ni maamuzi gani yatatoka na ni nani hasa ambaye ataibuka kidedea. Nafahamu kabisa mashabiki wa timu mbalimbali, kila mmoja kwa upande wake anaangalia hasa bana, mimi naona fulani bana, mwingine atasema bana, mimi naona fulani bana ndiye ambaye anafaa zaidi kuchukua tuzo hiyo. Lakini yote kwa yote, sisi kazi yetu ni kufuatilia kwa karibu sana na kujua hasa ni kitu gani ambacho kimeendelea, na baada ya kuwa tumekusanya hizo tunakuletea wewe hapo ulipo. Lakini hata hivyo hesabu zinaweza kuwa ni rahisi tu kwa upande wa Arteta pamoja na Jurgen Klopp. Tunafahamu ni wazi kwamba Klopp kwa sasa anapitia wakati mgumu sana, na hiyo ikiwa ni pamoja na kupata vichapo, kuambulia sare, na amekuwa na mwendelezo ambao hauridhishi sana ama hauwafurahishi sana mashabiki wa klabu ya Liverpool. Lakini kwa upande wa Mikel Arteta, yeye ameonyesha kuwa ana mwendelezo mzuri, ni ushindi juu ya ushindi ama pengine sare kwa kwenda mbele. Kwa hivyo ngoja tuone ni nani hasa ambaye ataibuka, lakini pia hizi klabu nyingine nazo zimekuwa na mwendelezo mzuri.